Habari.
Mchungaji na Eliadini Leonard Ntabaye, kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu na kukufuata katiba ya dayosisi yetu ya Western Tanganyika, miongozo na kanuni zake na zile za Kanisa la Anglikana Tanzania kwa ujumla wake, mimi Emmanuel, kwa neema ya Mungu, askofu wa dayosisi hii ya Western Tanganyika, leo hii tarehe ya 8 mwezi Februari 2026, kwa kutumia mamlaka hayo hayo na kusimika rasmi wewe Mchungaji Leonard Ntabaye kuwa kasisi kiongozi wa parishi hii ya Mtakatifu Paulo Bitale na Eliadini wa dinari hii ya Bitale. Nami nakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu akulinde na kukutunza unapowaongoza watu. Nami nakusimika sasa katika Utatu Mtakatifu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliadini Ntabaye oye! Bitale oye! Sasa ndugu zangu, mimi ninayo furaha kubwa sana leo kuwa pamoja nanyi katika ibada hii, lakini kipekee sana kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye Mungu amemuita kutumika nanyi hapa Bitale. Kwa kawaida tunaposimika viongozi wetu hasa marurudini na maeriadini na wakurugenzi, kama mnavyoona huwa tuna mavazi yao rasmi ambayo sinodi yetu ya dayosisi ilipitisha miaka ya nyuma kwamba wakurugenzi wetu watavaa mavazi kama alivyovaa yule baba ilo lekundu, lakini marurudini na maeriadini wanashonewa hili la rangi ya kijani, na huwa tunawavalisha siku ya leo. Lakini ninyi ni mashahidi, mmeona hapa hatujamvalisha leo Ntabaye, amekuja amelivaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hii ni kwa sababu Mchungaji Ntabaye alikuwa ni miongoni mwa wachungaji wa kwanza ambao mimi nilipochaguliwa kuwa askofu niliwateua kuwa maruradini, na alianzia Lusesa, na ndiyo maana watu wa Lusesa wako hapa leo. Lakini baadaye tukawa tunamhamisha na kumpeleka huko Manyovu Mwayaya.
DWT Habari.